Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia leo tena kuendelea kupeana faida katika madarasa ambayo tuliokuwa tumeazimia kupeana mara kwa mara. Lakini leo ndugu yangu tutazungumzia swala ambayo ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kupitia swala hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukapata faida nyingi na ukaondosha mabalaa mbalimbali, ikiwemo kama umefanyiwa njama za kukuangamiza, njama za kufukuzwa kazi, njama za kukuharibia jambo lako, njama yoyote ya hatari ya kukuletea huzuni wewe, njama yoyote ya kukuletea mradi labda vitimbi vya aina mbalimbali, basi kuna swala hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamswalia mtume kwa namna nitakayokuelekeza, tatizo lako hilo au njama hizo hazitofanikiwa. Hii ni swala ambayo al-Imamu Qurtubi kadhalika vile vile yeye ameitumia, lakini pia vile vile na Sheikh Yusufu An-Nabhani pia vile vile ameitumia. Na si hivyo tu, pamoja na wanawachuoni mbalimbali, mashekhe zetu mbalimbali, maulama mbalimbali waitumia hii. Kwa nini? Kwa sababu hii ni swalatu ala nabii ambao ni muhimu sana, wengine wanaita swalatu naria, sawa. Lakini kadhalika vile vile hii pia wengine wanaita tafrijia, sawa, ya kuleta faraja za namna mbalimbali katika mwili wako na katika maisha yako. Ndugu yangu, hii swalatu ala nabii ambayo inakuelekeza kwa wakati huu ili wewe uweze kuitumia uondokane na matatizo mbalimbali. Kabla sijakusomea yote, naomba kwanza nikupe faida zake. Moja katika faida, nitataja faida chache japo ziko nyingi, lakini faida ya kwanza, kama wewe utaisoma mara 11 asubuhi na jioni, ukafanya kuwa ni uradi wako, asubuhi mara 11, jioni mara 11. Kwanza inasaidia kuboresha maisha ya mtu na kupata uchamungu. Alhamdulillah, unapata uchamungu, unaboresha hali yako. Hii ni swala ya aina yake ndugu yangu, ni nzuri, kwa sababu hizi siaghu za kumswalia mtume zimekuja katika riwaya mbalimbali. Sasa hii nitakayoifundisha leo, hii ndiyo utakayoitumia, ijapokuwa kila swala ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina faida zake. Kuna ile Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ile nayo ina faida zake, ina mambo yake, lakini leo siizungumzii ile, naizungumzia salatu naria. Naomba ieleweke vizuri hapo. Kwa hiyo ukisoma mara 11 asubuhi na jioni huboresha hali ya maisha. Lakini pia kwa idadi hiyo hiyo ya mara 11 ukisoma kila baada ya swala ya faradhi utapata uchamungu. Mwenyezi Mungu atakuruzuku uchamungu, lakini pia vile vile na utajiri wenye kudumu na baraka katika kila shughuli yako. Mara 11. Je, swala hiyo unaisoma vipi? Kwa wale wasiofahamu, muda mchache nitakuelekeza jinsi ya usomaji wake. Lakini pia ukisoma mara 41 kila baada ya swala ya alfajiri, baada ya swalatul fajri ukasoma kwa idadi ya mara 41, nini kitakachotokea? Utapata baraka katika shughuli zako, shughuli zako zitakuwa na baraka. Pia vile vile itakuwa ni kinga wewe ukitoka katika shughuli zako, sijui kufanyiwa fitina kazini, maneno maneno, mtu kukufanyia uchawi, kwako wewe utakuwa ni kinga. Hiyo itakuwa ni kinga kubwa. Mwenyezi Mungu atakukinga na mabalaa hayo, atakukinga na kila aina ya mitihani kwa kusoma mara 41. Lakini pia vile vile utakuwa ni mtu ambaye dua zako ni zenye kukubaliwa, utakuwa na kubuli.
Kwa moja katika njia ya kupata kubuli ni kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika vile vile hii inasaidia kutatua matatizo yoyote yale na kupata utulivu pamoja na amani, kuwa na utulivu. Kuna mtu mwingine kazi anayo lakini utulivu hana, mke anaye lakini utulivu hana, sawa? Utamkuta yupo lakini utulivu hana, amani hana, sawa sawa. Lakini moja katika njia nyepesi, tumia hii salatu ala nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pia ukisoma mara 313 kwa idadi ya mara 313 kwa siku, kila siku soma idadi ya mara 313, basi hapo kuna vitu utavipata. Moja katika vitu hivyo, kujua baadhi ya ajabu za ulimwengu wa pili na siri za maajabu. Utajua siri nyingi sana za maajabu. Ndugu zanguni, hizi dua zina asrari, dua zina siri, na kuingia katika daraja la kujua asrari hapa kwa yule ambaye bado hajabahatika kujua ladha ya kumswalia Mtume na maajabu yake na asrari zake. Nikikwambia kama kuna asrari, yawezekana upeo wako wa kufahamu ukawa ni mzito kuelewa, lakini elewa hivyo, kwa maana ukimswalia Mtume hii kwa hii namna nitakavyokuelekeza mara 313, Mwenyezi Mungu atakupa asrari mbalimbali, kwa maana kuna elimu utapata, elimu zingine sio hata za kukaa darasani, Mwenyezi Mungu atakupa. Wewe tumia, alafu utaona hizo asrari mbalimbali utakazokuwa nazo. Alhamdulillah, ni mara 313. Dumu tu katika hali hiyo, sio nyingi, ni uvivu tu ndio matatizo, lakini vitu vizuri viko wazi vya kutupandisha madaraja makubwa, lakini uvivu. Sasa usiwe mvivu, soma, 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 acha uvivu uone faida yake. Naam, kwa kumalizia pia vile vile ukisoma mara 1000 kwa siku, ukawa unasoma mara 1000, utapata ujuzi wa ajabu na wenye, na pia vile vile ujuzi wa ajabu na wenye kufahamika, na utakuwa ni mwenye kufahamika na watu. Yani maana yake ukitaka umaarufu pia soma hii mara 1000. Ufahamike, basi soma. Alhamdulillah, ni katika mambo mazuri sana. Lakini pia vile vile inatatua matatizo mbalimbali ya duniani hapa, mitihani mbalimbali, hali mbalimbali. Wewe soma tu kwa idadi ya mara 1000. Lakini pia kuzima hatari. Unaona kuna hatari labda una ipo kazini, namna fulani, isome tu kwa idadi hiyo, wewe nenda, wala usiogope kwamba watu wamekaa kikao kwamba leo akifika kazi hana, usipate tabu, kaa wewe soma mara 1000, nenda. Tia nia yako tu, unasoma ya Rabbi na kuomba kwa swala hii niliyomswalia Nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuomba nikifika kule iwe hivi iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Nenda, usiwe na mashaka ndugu yangu. Hii ni swala muhimu sana. Lakini pia vile vile hii maana yake unawashinda maadui na utakuwa na ucha Mungu, lakini pia vile vile inamfanya mtu maisha yake kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia kuna idadi nyingine ambayo ya mara 4444. Na hii ni idadi adhimu kwa mwenye kutaka kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumuona Mtume ukilala, wamuota Mtume ni raha. Leo kuna mtu katika maisha yake wala afikirii hata siku moja japo amuone Mtume, lakini ukilala unaota vitu vya ajabu ajabu. Sasa moja katika njia nyepesi ya kumuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusoma hii kwa idadi ya mara 4444. Lakini pia nikwambie idadi hii ya mara 4444 pia ina siri hata ya kutengeneza mambo. Jambo lolote ulitakalo, jambo zito, ukiona ni nyingi, waite wenzako wawili watatu, mnakaa pamoja, mnagawana idadi, unasoma, lakini wote watie nia kwa ajili yako wewe juu ya jambo lako. Kama unataka kazi, kama unataka kupandishwa cheo, kama una kazini fitina, kama tu wachawi wanakuandama mtaani, watu biashara zako zinashuka sasa, tia nia hivyo, soma kwa idadi hiyo. Sasa maneno ni mengi, wewe tia nia hivyo, kwa kweli utaona maajabu yake. Hii ndio dua ambayo leo nimekusudia kukuelekeza. Je, unaisoma vipi? Kama hivyo nilivyokuambia, usomaji wake upoje? Usomaji wake ni hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab Wa tuqdha bihi alhawaij wa tunalu bihi arraghaib wa husnul khawatim wa yustasqa alghamamu biwajhihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum. Narudia mara pili. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada kulli ma'lumin laka ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada kulli ma'lumin laka ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum. Hii ni dua nzuri sana, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nzuri sana. Na tena nikwambie, hata kwa wale rafiki zangu wazungumzaji, unataka uzungumze sehemu useme hapa nataka nizungumze watu wanielewe maneno nitakayoyasema na wanifurahikie, basi kabla hujasimama, wakati maandalizi kule, anasema mwenye kusema sasa hivi tutampa fulani ili aweze kuzungumza, basi isome mara nne pale chini. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad. Isome mara nne. Ukishamaliza kusoma mara nne, basi ukipewa simama, alafu uongee, utaona maajabu yake, namna maneno yako yatakapokuwa na ladha na kueleweka katika jamii utakaoongea nayo kwa wakati huo. Hii ni salatu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa haya machache, kwa maoni, maswali, unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Kwa wale waliokuwa mbali unaanza na kodi namba alama jumlisha kwa maana plus 255 716 44 77 27 au plus 255 762 66 40 94. Ndugu zangu, tupendeni sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe inafikia hatua siku inapita hata hujamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi sana kumswalia Mtume, kunapandisha daraja. Tujitahidi sana kumswalia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kumswalia Mtume kuna faida nyingi. Wewe jiulize, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, tena yusalluna. Imetumika mudhari hapo, watu wa lugha wanajua wenyewe. Yusalluna ala nabii, maanake ni kitendo chenye kuendelea. Alafu ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mlioamini mswalieni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tupende sana kumswalia Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atujalie kila la kheri, na tumpende yeye Mwenyezi Mungu na tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake, pamoja na wote wanaofanya juhudi ya kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu, ni mimi ndugu yako Maalim Sulaimani Ngusura. Nasema ndugu yangu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.